Vigezo 7 mtu anazotakiwa kuwa navyo ili aweze kutembea na Mungu, na si tu kutembea na Mungu, aweze kutumiwa na Mungu.
7 criteria for someone to walk with God. Not only that, but be used by God.
Kigezo cha kwanza,
The first criteria, this person is a must.
lazima mtu huyu awe ni mtu asiyejua, asiyemjuaji.
The person who is not know all.
Mtu asiyemjuaji.
A person who is not knowing all.
Watoto wa Mungu,
Brethren,
Mungu hatembei na wajuaji,
God does not walk with people who know.
na wala Mungu hawatumii wajuaji.
Even God does not use those who knows.
Mungu alivyompana,
The way God has made a design,
hakuna anayeweza kumjifunza Mungu akamaliza.
no one can learn God and exhaust him.
Kwa upana wake, urefu wake, kina chake, hakuna anayeweza akamjua akamaliza.
With his breadth, his height, and the length, no one can know God and finish him.
Siku utadhani ya kwamba umeshamjua,
The day you will think that you have known God,
ndio siku ambayo hata akatembee na wewe
that is the day he will not walk with you again and he won't use you.
wala kukutumia tena. Hii imekuwa ni mwiba kwa watu wengi.
This has been a thorn to many people.
Mungu anajifunua kwao kidogo
God revealed to them slightly, only slight bit,
kidogo tu, kumtoa kwenye zama fulani ya ujinga,
to take you out of certain kind of foolishness.
na anaanza kumwelewa Mungu kwa sehemu.
He begins to understand God in part.
Anaona amemaliza kila kitu.
He sees he has finished everything.
Hii imeua upako wa wachungaji,
This has killed the anointing of pastors.
imeua upako wa sisi wainjilisti, maaskofu,
Has killed the anointing of pastors and bishops.
watu walio ndani ya makanisa ambao Mungu alianza kutembea nao polepole, alianza kujifunua kwao ambao walikuwa hawajui chochote, lakini Mungu akawa mwaminifu kuanza kujifunua kwao. Ghafla wakaona wanajua, hawakumtaka tena Mungu, na kwa sababu hiyo Mungu akaacha kutembea nao, Mungu akaacha kujifunua kwao. The day you think you know him already
Siku unapodhani umemjua tayari,
is a day you corrupt the system of your spiritual maturity.
ni siku ambayo unaharibu mfumo wako wa makuzi ya kiroho.
Na hii haimaanishi kwamba hutamjua.
Does not mean that you will not know him.
Atajifunua kwako, ataendelea kuleta kwenye viwango fulani vya kimaarifa, lakini ataendelea kukuhitaji uendelee kumsogelea, kutaka kumjua zaidi.
He will reveal himself to you. He will continue to take you to certain level of knowledge, but will demand you to get close to him to know him more.
Nani kwenye Biblia ambaye Mungu anamtamka kama rafiki wa Mungu kama Daudi?
Who in the Bible God mentioned as the friend of God more than David?
And by the name he was called a person after God's heart.
Na huyo alikuwa ni mtu baada ya moyo wa Mungu.
Lakini angalia maneno anayosema huyu mtu.
But see the words of this man conducted.
E Bwana, unifundishe njia yako,
Oh Lord, teach me your ways.
Nitakwenda katika kweli yako.
I shall walk into your truth.
Moyo wangu na ufurahi kwa kulicha jina lako.
My heart be rejoice for fearing your name.
Pamoja na kwamba nimekuona namna hii,
He says, although I've seen you like this,
lakini natamani niendelee kujifunza njia zako, sijazimaliza.
but I desire to know your ways. I've not exhausted them.
Niendelee kukujua wewe ni nani,
To know you who you are,
uendelee kujifunua kwangu.
you continue to reveal yourself to me.
Mtume Paulo ambaye ndiye mtume, ninamuita mtume muhimu sana kwenye Biblia huyu,
Apostle Paul, who is a very important apostle in the Bible,
ambaye alipewa ufunuo wa Kristo ni nani katika ulimwengu wa roho.
who was given a revelation who Christ is in the spiritual realm.
Siku moja akatoa statement, anasema, nataka nikujue wewe, nijue mapana yako, nijue marefu yako, nijue kina chako.
One day issues a statement saying, I want to know you, to know your breadth, to know your height. I know your height.
The day you think you know him already
Siku ambayo utadhani unamjua tayari,
is a day you have already corrupted the system of your spiritual maturity.
ni siku ambayo umeshaharibu mfumo wako kuwa kiroho.
Sio kwamba atakufanya umjue, atakufunulia wakati mwingine mpaka utashangaa, anakusemesha mambo makubwa.
Not God not make you to know him.
Saa zingine atakuonyesha ndoto za kweli, maono ya kweli, unabii wa kweli, utavitamka vitu hadi watu wanashangaa, lakini ukitoka huko unamwambia there is something I want to know more from you.
Sometimes God will show you a lot of things, but after that you will tell him,
Asika yanta bokai. Kuna kitu nataka nikujue.
there is something I want to know from you.
Nimeombea kiwete ametembea, ni sawa, lakini kuna kiwango cha mfu kufufuka.
I prayed for the cripple, he is walking. Okay. But there is a level.
That dimension I need to know it. Nadhani nijue hiyo, huyo unifunulie hiyo.
So I want to know you in that dimension too.
Nimeimba watu wamebarikiwa,
I've seen people are blessed.
wameponywa magonjwa yao, wametakaswa Shida zao.
People are healed of their sicknesses. People are sanctified their problems.
Nimeona ukinifundisha, nikisoma Biblia nasikia amani, lakini Bwana, hiki sio kiwango peke yake.
I've seen you teach me. I read the Bible and I feel peace. But Lord, this is not the only dimension.
I need you more.
Nakuhitaji zaidi.
Siku utafikiri utajua umemjua,
The day you think you know him
ndio siku ataacha kutembea na wewe,
is the day God will stop to walk with you.
na ndio siku ataacha kukutumia.
And that's the day God will stop using you.
Watu wengi wanajiuliza,
Many people ask themselves questions.
nitarudieje upako wangu wa mwanzo?
How do I go back to my previous anointing?
Mungu alikuwa ananitumia naponya watu.
God used to use me and I healed people.
Mungu alikuwa ananitumia nikihubiri mambo yanatokea.
God used me when I preached, things came to pass.
Nilikuwa wakati mwingine nikifunga macho namna hata kama sijaomba naona maono.
Sometimes I saw visions even when I closed my eyes.
Saa zingine hakuna dhambi uliyofanya.
Sometimes there is no sin.
Dhambi pekee uliyoifanya, ulifikiri umemmaliza, ulifikiri umeshamjua.
The only sin you've committed, you thought exhausted him. You think you've known him.
Na kwa sababu hiyo akasema no, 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 mimi sitembei na wajuaji.
Because of that, he said, I can't work with people no.
Nataka watu watakaotaka niwafundishe njia zangu, watakaoniuliza maswali, watu ambao sio wanajiongoza, wanangoja niwaongoze.
I want people who want me to teach them my ways, who can ask me questions.
Ninawasemesha sauti yangu, wanaitii sauti yangu, wanaenda pale ninapotaka waende.
People obey my voice. They obey my voice. They go where I want them to go.
Hebu ngoja niwaulize swali, naomba mnitazame.
Let me ask you a question. Please look at me.
Yesu alipokuja hapa duniani alienda kuchagua mitume wapi?
When Jesus came here on earth, disciples, did he come to the temple?
Alikuja hekaluni akatafuta kuhani mkuu, akasema tangu leo kuhani mkuu, follow me and I will make you a fisher of men.
Maybe the chief priest in the temple. From today, the chief priest in fact, na nitakufanya wewe mvuvi wa watu.
Alienda kwa marabi, maana marabi walikuwepo, wamekunywa Torati nzima, wamekunywa Biblia nzima, manabii wote wamewanywa.
Did he go the rabbis? They understood all the Torah. All the prophets they knew.
Hello? Lakini Yesu alipokuja alienda mtaani akawakuta majamaa ambao hata hawana mpango na Mungu.
But when Jesus came, he went to the streets. He met people who had no plan with God.
Akamwambia Petro, nifuate nami nitakufanya kuwa mvuvi wa watu.
He said, Peter, follow me, and I'll make you the fisher of men.
Anaenda kukuta majamaa wengine wanawaza kuiba tu serikali, kuibia serikali, watoza ushuru.
Others were busy planning how to make a deal.
Kina Mathayo anaambia jamaa, nifuate, utaibia tena watu, nifuate.
This is a method. Say, guy, follow me. You want to steal from people, follow me.
Kwa nini Yesu alienda kuwachagua watu wa namna hiyo?
Why did he choose such people?
It is a God principle.
Hiyo ni principle ya Mungu.
He never used anyone or walk with anyone who think he or she already know him.
Hatamtumia mtu yeyote, hatatembea na mtu yeyote ambaye anadhani kwamba tayari alishamjua yeye.
Na sasa nikupe siri leo.
Now let me give you a secret.
Na wale ambao Yesu aliwachagua wakaanza kumfata, nadhani kuambie jambo moja.
And those that Jesus chose, they started to follow him. I won't tell you one word.
Moja ya kitu walikijua cha kwanza, walijua nafasi hizi tumepewa kwa neema.
One of the things they knew first, they knew these chances we are given by the grace.
Huu kwa kweli ni upendeleo wa kutembea na mtu huyu.
Truly is a favor to go with this man.
Alafu cha pili, walikuwa tayari kujifunza.
And second, they were prepared to learn.
Ndio maana utawasikia wanamwambia, Mwalimu, utufundishe kuomba.
That's why they are telling Jesus, teacher, teach us how to pray.
Kwa nini wanasema namna hiyo?
Why are they saying like that?
Wanajua kweli wamefundishwa kuomba.
They need truth, they are taught how to pray.
Haimaanishi kabla ya hapo walikuwa hawaombi, lakini waliendelea kutamani kumjua Mungu zaidi na upana wake wa namna ya kuomba, na Mungu akaanza kuwafundisha namna ya kuomba.
Does not mean before then they pray. But they continued. They continued. So they desired to know God more, and God began to teach them.
They were not comfortable with their ignorance.
Hawakuwa wameridhika na kule kutokujua kwao.
Unajua kuna mtu aliponisikia sasa hivi anasema Mungu atumie wanaojua, manake anaanza kuamua kuwa comfortable. Afadhali mimi sijui kitu. Pamoja na kwamba umeitwa hujui, God is still challenging you to search for divine knowledge.
Although you are called while you don't know, Mungu anakutaka wewe utafute maarifa ya kimungu.
Na kwa kadri Mungu atakapozidi kujifunua kimaarifa kwako, na wewe uendelee kutamani kujifunza kutoka kwake.
The more God reveals himself to knowledge to you, and you continue to desire to learn from him.
Ndio unasikia mitume wanamwambia, Mwalimu, utufundishe kuomba.
And the disciples are saying, teacher, teach us how to pray.
Walikuwa na njaa ya kujua.
They had thirsty of knowing.
Hawakuishia hapo, wakamfuata kwa siri.
They never ended there. They went to him secretly.
Unasikia mtume wanamwambia, ni nini maana ya mpanzi?
They are asking him, what is the meaning of the sower?
Hizi statement zote unazozisikia ni statement za watu ambao wanajua hawajui,
All these statements are statements from people who know they don't know,
lakini hawajawa comfortable na kutokujua kwao.
but they are not comfortable with their ignorance.
Wanataka Mungu Aendelee kuwafundisha, na wakifundishwa hawaridhiki, wanaendelea kutaka kumjua zaidi.
They want God to continue to teach them. And when they are taught, they are not satisfied. They continue to desire to know Him more.
Je, unafikiri ya kwamba hujui kitu?
Now, do you think that you know nothing?
Hiyo sio sababu ya Mungu kutokukutumia.
That's not the reason behind of God not using you.
Mungu hatumii wajuaji.
God does not know people who know, use people know.
Mchungaji mmoja alikuwa Marekani akanipigia simu.
One pastor was in the United States and made a call to me.
Akaniambia, Bwana asifiwe, mimi nimekufuatilia kwenye mitandao,
And he said, praise the Lord. I have followed you through the online.
Mungu aliniita nikaanza kanisa na ile kanisa likaendelea vizuri.
God called me and I started a church. And that church grew.
Lakini unajua mimi historia yangu nilikuwa simjui Mungu sana.
But you know my history, I did not know God that much.
Lakini watu walipokuja kanisani walikuja watu wanaomjua Mungu.
But when people came to church, there came people who knew God.
Kwa nikaona mimi ni bora nibaki kama mshauri.
So I said to remain as an advisor.
Kwa nikawapisha wale wanaomjua Mungu waendelee kuwafundisha, kwa sababu mimi niliona sijui kitu.
So I let others who know God to continue to teach them, because I saw I know nothing.
Nikamwambia hilo kanisa likaendeleaje?
I told him, how did it go?
Akaniambia likafa.
He said, that church died.
Nikamwambia unahitaji kutubu haraka, kwa sababu Mungu alikuamini wewe usiyejua chochote.
I said, you have to repent immediately, because God trusted you, who know nothing.
Akijua kabisa utakuwa tayari kujifunza kwake.
Knowing for sure, be ready to learn from him.
Unajua ukijidai unajua, maana yake hautakuwa tayari kujifunza kwake.
When you think you know, you can't be ready to learn from him.
Na Mungu anataka wanafunzi.
And God wants disciples.
Na ndio maana anasema enendeni ulimwenguni mote, sio mkawafanye wahitimu. Mtoto wa Mungu umehitimu leo, lakini nataka nikwambie ndio umeanza darasa.
You have started a class, child of God.
Kama uko hapa ama unanifuatilia mahali popote na unajua hujui kitu
God does not use knowers. If you are here or elsewhere you are following me, you know nothing.
na unafikiri kwa kutokujua kwako hufai kutumiwa na Mungu
And you think by your lack of knowledge, you are not qualified to serve God.
ama hufai kutembea na Mungu, maana yake unaua nafasi ya Mungu kutembea na wewe.
Or you are not qualified to go with God. That means you are killing the chance of God to walk with you.
Kigezo cha pili ili Mungu kutembea na wewe na kukutumia
The second criteria for God to walk with you and use you.
ni wale watu wanaojua ya kwamba hawakustahili.
And these are the people who know that they were not worthy.
Mtu yoyote atakayefika mahali akaona chochote Mungu alichomfanyia kwenye maisha yake, amepoteza neema ya kutembea na Mungu na amepoteza neema ya kutumiwa na Mungu.
And any person who think they deserve to get anything from God, they have lost the grace to walk with God and to be used by God.
Sikustahili jambo hili, nimelipa tabu. Mtu yoyote ambaye anaona hastahili.
Any person who thinks is not deserving.
We pray for people and they are healed.
Tunaomba kwa watu na watu wanaponywa.
When we go in secret, we say, God, we don't deserve this.
Tunapoenda sehemu ya siri tunasema kwamba we are not worthy of this.
Hatustahili jambo hili. Tunaombea watu hapa wanapata unabii, tunawafungua wanafunguliwa.
We pray for people, they have their prophecies, and we deliver them, they are delivered.
Lakini hatuwezi kwenda kama waliostahili mbele zake.
But we can't go before God with people who are worthy.
Watu wengi wamepoteza neema ya kutembea na Mungu,
Many people have lost the grace to walk with God,
neema ya kutumiwa na Mungu, baada ya kuona wamestahili.
the grace to be used by God after they considered they deserved.
Unaanza kuangalia sifa ulizonazo, unasema hapakuwa na mtu mwingine, mimi peke yangu ndo nilitakiwa.
You begin to look at your qualifications. You say, there was no other person, only me.
Unaanza kuangalia historia, unasema hawakuwa na namna, ni mimi.
You begin to look around your history and you say, they had no choice. It has to be me.
You have already violated divine order.
Tayari umekiuka mfumo wa kimungu.
Unajua kwa nini Mungu atumie watu wanaona wanastahili?
Do you know why Lord doesn't do people who think they deserve?
Ni kwa sababu Mungu huwa hatumii wakamilifu.
Because God does not use the perfect people.
Ana tabia ya kuwakamilisha watu ili awatumie.
God has the character of perfecting men to use them.
Unajua kuna watu, kuna ukamilifu wanaoutafuta.
You know, there are people, they are looking at a certain perception.
Ni sawa kabisa.
It's okay.
Na ni muhimu sana tutafute kukamilishwa na Bwana.
It's very important to seek perfection from God.
Lakini nakwambia kuna vitu kwa nuru ya leo ni furaha, unaona umeokoka.
But there are things, by the light of today is joy.
Hello? Hello?
You think you are born again.
Lakini kuna vitu kwa nuru ya kesho Mungu akikwambia unaweza ukakimbia ukasema mimi nilikuwa sijaokoka.
But there are things for the light of tomorrow you say, no, I was not born again. Being proud.
Kuna watu wameokoka, ni Askofu ni wachungaji, ni wake wa wachungaji, ni waimba kwaya, lakini wana majivuno.
Some people are born again. Bishops and the priests. These are the pastors and singers. But they are too proud.
Hawajajua tu ya kwamba Mungu anawaita hata kama anawatumia, lakini bado anatamani awakamilishe, maana ni mchakato wa kiroho kukamilisha watu
They don't know that God is calling them or is using them. But he desires to perfect them. Because this is a spiritual process to make people perfect in order to be used by God.
ili watumiwe na Bwana. Je, umewahi kuona unastahili?
Have you considered yourself you deserve?
Unastahili?
Do you think you deserve?
Unastahili kuimba hapa?
You deserve to sing there.
Unastahili kuhubiri kama mimi?
You deserve to preach like me.
Unastahili kufanya chochote?
You deserve anything.
Have you ever think that you deserve?
Je, umewahi kufikiri kwamba unastahili?
The day you think, mimi nimesoma Biblia kutokea Mwanzo mpaka Ufunuo, nikakuta maandiko yanasema mmehesabiwa haki kwa imani.
Siku I've read the Bible and I found the scripture saying, you are counted righteous by faith.
Hajasema mjihesabie haki. Kuna tofauti kati ya kuhesabiwa haki kwa imani na kujihesabia haki.
There is a difference to be counted righteous by faith and to count yourself righteous.
Kuna watu wengine wameugeuza wokovu kuwa dini
There are some other people, they've turned salvation into religion because
kwa sababu wao wenyewe wanafikiri walistahili kuokolewa.
they think they deserve to be saved.
Na wakiwaangalia watu wengine ambao hawajaokoka, sorry sir, wanasema hawa watu hawajui kitu, hawa watu wataangamia.
And we look at other people, they say, these people don't know nothing. These people will be perished.
Niwakumbushe tu watu wa Mungu, wa kwanza anaweza akawa wa mwisho na wa mwisho anaweza kuwa wa kwanza.
I want to remind you, people of God, the first can be the last, and the last can be the first.
Kama umefanikiwa kumjua Mungu leo, Mungu akubariki sana, lakini ajidhaniaye amesimama na angalie asije akaanguka.
If you succeed to know God today, God bless you. But whoever thinks he has stood, let him be careful, lest him not fall.
Kuna watu wengi walianza vizuri na Mungu,
Many people started good with God.
wakaanza kutembea na Mungu, mwisho akaona wanastahili,
They started to walk with God. Finally, they considered themselves deserving.
wanastahili, wanastahili.
They were deserving. They were deserving.
Halafu ghafla Mungu akaacha kutembea nao na Mungu akaacha kuwatumia.
And suddenly, God stopped working with them, and God stopped using them.
Yule yule ambaye alikuwa anaombea watu wanapona,
The same person who prayed for others and they were healed, he is the one becoming sick.
yeye ndo anaanza kuwa mgonjwa. Yule yule ambaye alikuwa anaotea watu ndoto za baraka na za utukufu wa Mungu, oh!
The same person who dreamed for others for glory,
Huyu huyu ndio anaanza kuota ndoto za kubakwa na majini mahaba.
the same person dream about being raped.
God never used qualified people.
Mungu hawatumii watu waliokuwa perfect.
Rather he qualify to use.
Like,
Unataka kutembea na Mungu?
do you want to walk with God?
Unataka kutumiwa na Mungu?
Do you want to be used by God?
Lazima ufike mahali ukumbuke ni neema ya Mungu imekufanya jinsi ulivyo.
You must come to a point to remember if the grace of God made you the way you are.